Kila mtu ambaye anapiga Peter Salasya huwa anakufa. If you touch my
Oh yes bana, huyu hapa ni mbunge wa Mumias Mashariki Peter Salasya ambaye ameendeleza manunguniko yake kufuatia kushambuliwa Jumapili iliyopita katika uwanja wa Nyayo Stadium alipojitokeza kusherehekea mechi. Salasya aliungana na Wakenya wengine wengi waliojitokeza katika uga wa Nyayo kushabikia timu ya taifa ya Kenya ilipokuwa inachuana na Gabon katika mechi ya kufuzu kombe la dunia mwaka 2026. Hata hivyo, baada ya kufika, mbunge huyo ambaye amekuwa mwiba mchungu kwa kumshambulia Raila Odinga alishambuliwa vikali hadi ikawalazimu maafisa polisi kumwokoa na kumsindikiza hadi kwa gari lake na kuondoka. Mbunge huyo sasa anadai kwamba amewasamehe waliomtendea madhila hayo, lakini akaonyesha mashtaka juu ya maisha ya watu hao. Kwa mujibu wa Salasya, japo amewasamehe waliomshambulia, lakini ana wasiwasi huenda Mungu akaamua kuadhibu kwa kukatisha maisha yao, kwani ni kawaida kwa yeyote anayemfanyia unyama hadi kulia kufa baadaye. Nikiquote alichokisema pale, nimewasamehe wale wahuni wa ODM na sichukui hatua zozote za kisheria dhidi yao, lakini tatizo ni Mungu anaweza kuamua kuwaondoa kwa sababu yoyote anayenigusa na nilie huwa anakufa, Salasya alisema. Akizungumza kwenye video yake iliyopostiwa kwenye majukwaa ya mitandao ya kijamii siku ya Jumatatu, Salasya alisema kuwa waliohusika na tukio hilo walijua kuwa atahudhuria mchezo huo na walitumia fursa hiyo. Kilichotokea jana Jumapili kilikuwa ni kitu kilichopangwa, na kumbuka mimi ndiye niliyekuwa wa kwanza kuwaambia watu waje Nyayo Stadium, vitu kama hivyo. Huyo ni Peter Salasya, tumsikize tena kile ambacho alikuwa anazungumza hapa.
Kila mtu ambaye anapiga Peter Salasya huwa anakufa. If you touch my die. That's why I've never, by the way, let me tell you for your information. Since I started getting beatings in my life, I've never sued anyone in my life, by the way, or stand up and go to the court at nimepeleka mtu kotini. I've never gone to. I live for the natural justice before. But I also warned them that wasizoee. Kwa kile wanasema kulia kunale kuna chiro mkhola. Yaani ukizoea zoea, sometimes unafikiria Peter Salasya is very harmless. Next time ukuje maybe maneno imeharibika. Sasa coming to that point, the young people of the Luo Nation, I want to address you with a lot of, and I'm happy that I've received many videos coming on my side. Ya kwamba they don't, because what the Luo Nation they are experiencing today, they are experiencing what you call the colonization of one person, one family. That is what exactly happening. There's no any interest of the Luo person mwenye ako pale ati anaweza kuwa. Sasa angalia kama position zikikuja. Wamechukua Mbadi, yamekuwa treasury. Uliza watu wa Homa Bay, mmeletewa nini? Hakuna kitu ambayo imekuja. Wamechukua Opiyo Wandayi, yamekuwa minority leader. Badala ya kuchukua hata professor. Professor wamesoma huko sana kwa Luo Nation. Hakuna mtu ambaye amechukua kusoma, lakini wanachukua watu ambao yani they are their friends. So I want to ask the people, the young people of Luo Nation, stand up. Stand up. If I could, like as a young person, I fought with the euphoria ya ODM through kina Oparanya. I fought with Oparanya to get where I am today. Yani kupata.
Yes, huyo ni Peter Salasya, mbunge wa Mumias Mashariki, tayari akizungumza kuhusiana na sakata lake zima hilo la kupigwa pigwa mara kwa mara, vitu kama hivyo. Lakini mshikaji anasema kwamba iwapo basi oya utamfanya alie, mwanangu oye, utaondoka dunia hii. Anyways, tupia comment kwako kuhusiana na sakata zima hilo, lakini pia manunguniko yake kuhusiana na kile ambacho kilitokea siku ya Jumapili oye kwenye mechi ya Kenya versus Gabon. Mimi naitwa Captain Nyota, of course ni cheki kupitia mitandao ya kijamii, YouTube ni Captain Nyota TV, TikTok Captain Nyota TV, Instagram, Twitter na Facebook. For now I'm out.
Ajojo.
Platinum Diamond, toto la Kimanyema, Chibu Dangote.
Yami from Tanzania.
Na unatazama Captain Nyota TV.
Junior Fortune 01.
Na subscribe kwa Captain Nyota TV.
Uogopi.